Siku moja baada ya chama cha ODM kwenye ngazi ya kitaifa kufanya mabadiliko ndani ya chama hicho kwa kuziba pengo zilizoachwa na viongozi walikuwa wanashikilia nyadhifa hizo mbalimbali ndani ya chama hicho, na hata gavana Homa Bay Gladys Wanga kuvishwa viatu vya mwenyekiti wa kitaifa kwenye chama hicho cha ODM baada ya nafasi hiyo kuachwa na waziri wa fedha nchini John Mbadi, gavana wa Mombasa Abdul Sharif Nassir, Simba Arati wa Kisii na seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi, wote wakitoshea ndani ya ndula zilizoachwa na naibu mwenyekiti Wycliffe Oparanya na Hassan Joho baada ya nyafu zao kumnasa pweza. Sasa kunashuhudiwa mgawanyiko katika uongozi wa chama cha ODM kwenye kaunti ya Kakamega kutokana na kupokonywa nafasi ya naibu mwenyekiti wa chama hicho na badala yake kuelekezwa kwenye kaunti jirani ya Vihiga. Kundi la kwanza nililozungumza nalo likiongozwa na baadhi ya wawakilishi wadi na viongozi kwenye chama cha ODM kwenye kaunti ya Kakamega limeonekana kupongeza hatua ya chama hicho kumpa seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi nafasi ya naibu mwenyekiti wa kitaifa, ikionekana kuridhishwa na hilo kwa kile wanasema Godfrey Osotsi amekuwa miongoni mwa wazalendo katika chama cha ODM.
Tunataka kushukuru baba wetu Raila Amolo Odinga kwa uteuzi kwanza wa mawaziri kutoka kwa ODM kwenda kusaidia serikali kazi kuinua uchumi, sababu serikali ilikuwa imelemewa ikakuja kuhaya wale expert. Jambo la pili, tumeona uteuzi kutoka kwa NEC kwa chama cha ODM na tunashukuru sana kama Western Province. Tumeona kijana wetu Godfrey Osotsi ameshanyakua hapo kiti ya deputy party leader, na huyo kijana loyalty, na ni kijana amefanya kazi mzuri kwa chama. Ukienda Vihiga amefungua ofisi mingi, imeandika vijana na alideliver. Tuko na wabunge kadhaa na MCAs. So ukimpatia hiyo kiti, niko na imani Western hatakuwa na shida sana. Tunataka mtu wetu akuwe pale ili tumpatie mpango, sababu ODM ilizaliwa hapa Kakamega. Kama mtu hajaijua, ODM ilizaliwa hapa, ilizaliwa Mumias East. Hapo ndio walitengenezea ODM. Na mimi naongea kama king, nilikuwa pale wakizindua ODM. So ile kitu yenye nataka kusema ya pili ni ya kwamba mimi kama kijana naomba kwa uteuzi ambayo imefanyika mle ndani ya bunge, baba tafadhali weka kijana pale. Tuko na youth leader wetu president, aingie pale kwa bunge asaidie pale mahali Mr. Mbadi aliacha.
Tuko na furaha zaidi baba kupatia Bwana Osotsi kuwa deputy party leader, na amekuwa loyal kwa party kwa muda mrefu. So sisi tunamuunga mkono na tunaomba baba mkono zaidi kutukumbuka kitu kama hiyo, kutupatia cheo. Na pia nasema ya kwamba viongozi wetu kama MCAs wasishikwe mkono, waachiliwe uhuru kwa kufanya kazi ya chama, kwa sababu hapo nyuma walikuwa wamefungwa mkono na mguu, hawangeweza kufanya kazi vizuri. Lakini ni watu wetu wazuri sana ambao huwa wanatusaidia kwa mambo mengi sana, kwa mambo na chama.
Mimi nataka nishukuru baba kwa ajili ya kuteua Mheshimiwa Osotsi kuwa deputy party leader. Kama Western sisi tumefurahi sana, na najua kwamba Osotsi ni mtu wa nguvu, ni mtu ambaye husema na kutenda. Najua atadeliver. Hiyo kiti imekuja kwa wakati mzuri na tunajua kwamba atafanya kazi mzuri. Kama mimi mwakilishi wa walemavu najua kwamba hata katika chama cha ODM walemavu watakuwa na nafasi zao, watakuwa na uhuru wa kufanya kazi ya chama.
Tunashukuru chama kwa kumteua Godfrey Osotsi kuwa deputy party leader. Sisi kama Western Region viongozi wote tunaomba all the MCAs wa ODM na MPs wa ODM waunge Osotsi mkono ili afanyie chama kazi. Jambo la pili, kama vijana Youth League ya Kakamega ODM, kiongezea ambaye kijana mwenzangu amesema, ile position ya Mbadi ya bunge, tunaomba chama cha ODM kirudishie sasa vijana. Na youth president wetu Getora, tunaomba chama impatie kazi ili endelee kufanya chama cha ODM kazi.
Nataka nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa hii uteuzi ambayo ametengeneza kwa chama yetu ya ODM. Na mkiona ile uteuzi amezingatia kina mama katika uongozi. Mheshimiwa Gavana Gladys Wanga, sisi wote tumeona jinsi amepigania chama chetu cha ODM. Na ile position ambayo amepewa kuwa chair wa hiyo chama, tuko na uhakika atasongesha chama mbele.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Sarah Watsula Netia, nikiwa MCA nominated hapa Kakamega County kwa Gender Top Up. Nachukua nafasi hii kumshukuru Rais Ruto kuchukua mtoto wetu Wycliffe Ambetsa Oparanya, mchapakazi, amsaidie kule kwa cabinet ili aendeshe maisha mzuri ya watu wa Kenya mzima. Namba 2, nataka kusema, nataka nishukuru Baba Raila Amolo Odinga. Kama sisi wakina mama ametuweka mstari wa mbele kwa uongozi wa Kenya, na tunaona wakichagua Mama Gladys Wanga kuwa chairperson, sisi wamama tumefurahi. Wamama tumefurahi? Mmefurahi sana? Kwa hivyo tunashukuru sana baba kutukumbuka wakina mama. Wamama tuko mstari wa mbele, tutasimama na wewe, tutasimama na rais wetu tukiona kwamba mambo yanaendelea vizuri. Na sisi watu wa ODM tuko imara Kakamega County, Western, Osotsi, tunataka kusema congratulations. Ya, tunajua we ni kijana mchapakazi, utaendesha ODM vizuri vile mkubwa wetu Wycliffe Ambetsa Oparanya alikuwa anaendesha kama deputy party leader.
Na kama wamama nataka niseme hongera kwa wale ambao wameteuliwa katika nyadhifa mbalimbali za chama. Na niseme ya kwamba kwa wale wote ambao baba amewateua ama chama kimewateua kuchukua nyadhifa mbalimbali, ni kwa sababu ya ule uongozi ambao as an individual wana exhibit, si nafasi tu ya kujaza kila mtu. Kwa hivyo mimi ningependa kuwaita ama kuwaomba wanachama wote wa Kenya mzima wa ODM tuwaunge mkono wale ambao wameteuliwa, kwa sababu vile tunajua hakuna ile kitu tunaita gap in leadership. Kwa hivyo kuna sababu muhimu ama kitu ambacho chama imeona ikaweka pale. Kwa hivyo wale ambao wanatarajia kwamba pengine ati chama cha ODM kitaenda chini, nataka niseme sasa huu ni msisimko mpya. Maanake chama chochote kile kina ile kitu ambacho tunaita loyalty. Na tukikuja kwa nafasi ya kufill any gap, huwa hatuchukui tu mtu yoyote, tunaangalia ni nani ambao wamekuwa na chama, ni nani hao ambao wamesimama na chama kwa vyovyote vile, na ni akina nani hao hawawezi wakauza chama.
Nataka nishukuru Baba Raila Amolo Odinga kwa kupea kijana wetu Wycliffe Ambetsa Oparanya kazi ya uwaziri. Akaangalia kama mzee wa boma, akaona yule ambaye atavaa kiatu ya Oparanya ni Osotsi. Asante sana baba kwa kupea Osotsi kazi, na Osotsi ni mtu ambaye ni mchapa kazi, ambaye ametetea chama cha ODM, ambaye ni loyal kwa chama cha ODM. Sisi wana ODM tunaangalia loyalty. Kwa hivyo Osotsi ni mtu loyal kwa chama. Osotsi ametetea chama cha ODM sana, na baba akaona Osotsi anastahili kuchukua hiyo nafasi. Osotsi, tunakuambia kama watu wa Kakamega kwamba kama jamii ya Mulembe kwamba fanya kazi katika chama cha ODM.
Aidha, kundi jingine ambalo vilevile ni la wawakilishi wadi kwenye kaunti ya Kakamega limeonekana kutoridhishwa na mabadiliko hayo kwenye chama cha ODM, kwa kile wanasema inapaswa nafasi ya naibu mwenyekiti wa chama hicho katika ngazi ya kitaifa kurejeshwa kwenye kaunti ya Kakamega aliko kutoka aliyekuwa naibu wa chama hicho Wycliffe Oparanya.
Sababu mimi ni kijana, nilichaguliwa na vijana, nikachaguliwa na wamama, nikachaguliwa na wazee, na nimekuwa shabiki wa ODM miaka mingi sana. Tukisupport ODM huwa we are not compromised. Wakati ODM wamechukua DPL akaenda kwa serikali, we were expecting the position of DPL kurudi hapa Kakamega County. Ile Central Committee imeenda kukaa, wamepanga, wamezungumza, wameweka nafasi zao zote wale watu ambao wanahitaji. Kakamega County tumebaki wapi? Kwani kura ya Kakamega sio kura ya maana ndani ya ODM? Na ndio maana naongea, party leader wangu asikie popote alipo. Kama Kakamega County we are not impressed and we are not happy. Kama DPL alienda kwa national government, waregeshe kiti cha DPL within Kakamega County.
Sisi Kakamega tulikuwa na nafasi ya DPL, Deputy Party Leader, ambaye ameenda kuwa CS. Ukiangalia Homa Bay, chairman ambaye alikuwa Mheshimiwa Mbadi, hiyo nafasi imerudishwa tena Homa Bay wakapatia Mheshimiwa Gladys Wanga. Ukiangalia nafasi ya Coast ambayo ilikuwa na Mheshimiwa Joho imerudishwa tena Coast ikapewa gavana ambaye ni wa Mombasa. Sisi hapa Kakamega, nani alituroga? Nafasi yetu ya DBL imechukuliwa, imepeana mahali pengine. Wamama ambao tunatoka hapa Kakamega na wazee wa Kakamega, hamkuzaa? Mlizaa? Tunasema na naambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye tunamheshimu sana, tunataka nafasi yetu pia irudishwe hapa Kakamega. Mnaniunga mkono?
Na Mheshimiwa Ochaya, mimi naunga mkono kabisa. Sisi watu wa Kakamega, ukienda County Assembly yetu ya Kakamega unapata ODM ndio chama kubwa katika County Assembly ya Kakamega. Ukienda Kisii wamechanganya, ukienda Mombasa wamechanganya, alafu kiti yetu ya deputy party leader inachukuliwa inapelekwa Kisii, inapelekwa Mombasa. Nafikiria this is the time we should say it's not proper. Tunasema ya kwamba sisi lazima tupewe heshima. Ndugu.
Mambo ni mawili. Sisi kama kaunti ya Kakamega tutatafuta mwelekeo na mpangilio mahali tutaenda kama hawatatusikia ama namna gani? Tunakubaliana? Kwa sababu kama hawataki kutupatia nafasi yetu na ikaende kaende, na kama ni mbaya ikue, tunakubaliana.
Tungependa kuambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, baba wetu ambaye tunamheshimu, ya kwamba chama cha ODM ni chama chetu, lakini hatutaki madharau ndogo ndogo kwa watu wetu. Kwa leadership yetu ya Kakamega County hatutaki madharau ndogo ndogo. Tunataka nafasi ya deputy party leader. Vihiga County tunawaheshimu, lakini hao ni watoto wetu wa Kakamega. We cannot allow that to happen. Na tunaambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kwamba tunataka tu tukuheshimu 2027 tukuheshimu, lakini kama hauwezi fanya hivyo, we are going to decide where to go. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Mimi nataka kuambia watu wa ODM kwamba mimi ni memba wa KANU. Ni hatia sana kwamba wakitaka ofisi kufunguliwa wanatafuta gavana Barasa, wakitaka kulipa delegates wanatafuta gavana Barasa, lakini ikifika mahali ya kugawana viti wanapeleka kiti yetu kwa kaunti ndogo ambayo hata haijielewi, kaunti ya Vihiga. We cannot allow such stupidity. Na mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga, sisi kama Kakamega lazima urudishe kiti yetu hapa Kakamega. Hapa Kakamega tuko na deputy party leader alienda, tunataka deputy party leader.
Kwa mara ya kwanza kabisa ODM imekuwa na nafasi nzuri ya kupata wabunge wengi na MCAs wengi, na sisi tunajivunia chama cha ODM, lakini penye imefika wafuasi wa ODM baada ya Emeritus gavana wetu kupandishwa cheo ama kuenda huko kufanya kazi na rais, sisi hapa Kakamega County tumewachwa bila nafasi yetu. Ndiposa tunaomba watu wa ODM kuanzia kwa Mbuyu, wabunge wote na MCAs, tukuje tukae chini tuulize nafasi yetu kwa chama cha ODM kimeenda wapi? Nani atatuwakilisha sisi kama wafuasi wa ODM? Kwa sababu penye naenda hapa mbele tutaenda kupata pagumu. Ukiangalia Nyanza, ukiangalia upande wa Kisumu, Siaya na uangalie Kisii, wamepata nafasi kubwa, ile hali hawana mchango rasmi kwa chama cha ODM. Sisi tunaomba viongozi wote tukutane, tujadiliane vipi sisi kama watu wa Kakamega County tutapata uongozi kwa ODM. Sitakuwa sawa ODM?
Kwa upande wake mwenyekiti wa chama hicho kwenye kaunti ya Kakamega ambaye pia ni gavana wa Kakamega Fernandes Barasa ameshikilia kuwa chama kiko imara na kuwataka viongozi kushirikiana pasi kuwa na mgogoro na malumbano ndani ya chama.
Tunaendelea kuunga mkono serikali ikiongozwa na William Ruto na Baba Raila Amolo Odinga kwa sababu ameleta amani katika nchi yetu. The peace we are enjoying today ni kwa sababu ya kinara wetu Raila Amolo Odinga. Alipatiana wachezaji wake watano on loan kwa serikali ya Kenya Kwanza. Na sisi tuko na imani ya kwamba Wale ambao tumepatiana, they are very experienced, wataleta maendeleo hapa, akiwemo Wycliffe Ambetsa Oparanya ambaye alikuwa the first governor of Kakamega County. Na mimi nasema ya kwamba sisi kama Kakamega we are very happy. Sasa Oparanya yeye ni waziri wa the national government, na wale MCA ambao walikuwa wanaleta vitina kwa Oparanya, muache Oparanya afanye kazi kama kiongozi wa taifa. Sawa sawa. Mambo ya county, mnajua baba wa county ni nani? Mimi nilisema nitafanya kazi na MCAs wote bila ubaguzi wowote, and we must work together.
James Shitemi, kaunti ya Kakamega.